Na kuna ule mwenye mkishafika kwa room anakugeuka, anakwambia lazima umpige blow job, na usipompiga hiyo blow job hawezi kulipa, na unampiga blow job bila CD, juu hawezi vaa, anakataa na anakataa kabisa. Ama anakwambia usipompiga blow job anakata, anapunguza bei yenye ulikuwa umemwambia. Ama anakwambia yeye alipi room, wewe ndio utalipa room.
Hii blow job unaipiga for how long?
Mpaka nini ya release. Naitwa Loise Kabiru, nimezaliwa Kayole, Kayole 1, nimelelewa Kayole 1, nimesomea Bondeni Primary School. Yeah, and secondary nimeenda Peter Kibukosia. At first life ilikuwa so good, mama akiwa. Juu alikuwa ananilipia school fees, alikuwa na struggle na mimi. Okay, babangu simjui, najua mama wangu peke yake juu yeye ni single mom.
Oh, umelelewa na single mom.
Yeah. Mama amekuwa akistruggle, tulikuwa tunaenda tunaokota machupa na huko tunauza ndo at least hata mimi nilete food kwa mlango tukule wote. Na yeye akistruggle na school fees na nyumba. Life ilikuwa better. Saa challenges ilinianzia wakati mama alipass nikiwa form 2.
Oh, wait. Hebu turudi hapa nyuma. Ukisema life ilikuwa better, alikuwa anakusaidia kidogo kulipa mpaka school fees.
Yeah.
At least mlikuwa mnapata chakula. Alright, pole. Nini ili happen ndio mama kuja kupoteza uhai?
I think mom ni stress. Juu mara mingi hakuwa anakula, alikuwa anatuambia sika watoi wake, si tukule. Yeye anaweza lala njaa. Yaani hata 2 days ama 3 days ya hakuli, ndio si tusilale njaa na tusishinde njaa. So nafikiria ile weakness ndio ilimuweza na ikamweza kabisa. Juu asubuhi kuamka, nimeamka kujitayarisha kwenda shule na nimetayarisha wadogo wangu. Tulipata mama yuko.
Da, kwani alikufia kwa nyumba?
Yeah, alikufia kwa nyumba.
Okay. Wakati walikuja kufanya check up, postmortem nini na nini, mliambiwa nini inaweza kuilimaliza mama?
Tuliambiwa tu ni weakness yenye alikuwa na, I think hakuwa na nguvu kabisa.
Kwani hakuwa mnakula?
Okay, kukula hata ilikuwa tu bahati. Juu mimi ninge have kutoka shule nikuje niokote machupa ndo nipate kenye mimi na wadogo wangu tutakula. Na ukiekea mama yenye iko anasema yako sawa na maybe hajakula the whole day. Yeah.
And this time when you're first born?
Yeah, mimi ndo first born.
Wakati maybe inakuanga ngumu kwa mtu kuuliza mzazi babangu ako wapi. Maybe siku moja ulihai happen kuuliza mom, mbona sijaiona dad?
Okay, singetaka kumuongezea stress na yani stress juu ya stress. Juu unaona yeye ndio nyumba, yeye ndio food, yeye ndio school fees. Nimewahi fikiria kumuuliza but niliona haina haja nimuulize. Juu naweza muongezea stress zingine.
Yeah.
Sa mi nilinyamazanga tu.
Wow. Okay. Tukuja hapa mpaka form 2, mbona ukuja ku drop out of school? Life ilikuwaje ndio ikuje mazee ikupige chenga?
Okay, after sa mama amepass, nikachukuliwa na mama mwingine akani host na watoi, yani wadogo wangu. Kutoka hapo mama akakaa like amechoka juu alikuwa best friend ya mama yangu. Akaniambia yeye hawezi tulea tena, mali amefika mwisho, haezi. So ika have ni drop out shule ndio niweze kutafutia wadogo wangu wasome na wakule.
By the time una drop out of school, ulikuwa una feel aje manzee, hauendi shule lakini mabeshte wako ndio hao mazee umeacha wanaendelea kusoma?
Nilikuwa na feel vibaya but sikuwa na otherwise. Juu hata ningesema naenda shule, maybe nitaenda nirudishwe school fees. Wadogo wangu tena bado hawajakula pia wanafukuzwa school fees. For now hata sahii tunaongea pia ilibidi wa drop out shule. Mpaka pale tulikuwa tumeachwa na mama tuishi, huyo mama alikuwa na ile roho ya huruma. Tukakaa mwaka mmoja, akatuambia pia yeye amechoka na akatufukuza kwa nyumba. Si tukatoka, nikachukua wadogo wangu, tukaanza kuomba mahali pa kulala na chakula. Tulikuwa tunalala kwa vibanda. Tukachukuliwa na mama mwingine pia naye akatusaidia, akatuambia pia amechoka.
Sasa nikawaambia sasa kutoka hapa venye tumenini tu hivi, Mungu sasa ni sisi na Mungu wetu aweze kutusaidia. Tunaenda tunaokota machupa, tunapata food yenye tunaweza kula. Alafu tunaenda tunajificha kwa kakibanda, tunalala hapo.
Hiyo time ukiona mnafukuzwa kila mahali ambapo mnaenda mtu anawahepa ama anawatenga, ulikuwa una feel aje? Ulikuwa unahisi ni kana kwamba mko rejected ama we kama firstborn ulikuwa unahisi aje ukiona vile?
Mi bedhe nilikuwa nimeona ni kama hata dunia imefika mwisho. Juu kutoka mama akufe tumekuwa na ile roho ya hakuna mse mwenye anatutaka, hakuna mtu, yani mtu mwenye anaweza tusaidia. Mpaka sometimes nilikuwa na feel nikufe tu niondokee. Nimejigongesha mpaka gari lakini
Da.
sikukufa.
Ulikuwa unajipeleka mpaka highway?
Yeah, sikukufa.
Unaamuaje mazee unaingia katikati ya highway aje?
Yani ni stress. Stress imenigonga juu yao wengine. Nashindwa vile nitawasaidia, sina uwezo. Sina, niko tu. Nikaenda nikajigongesha gari, nikavunjika hii mguu ya left. Nikalazwa hosi miezi 3.
Sasa hiyo wadogo wako nani alikuwa amebakia nao?
Hata sijui nani alikuanga na, walikuanga tu kwa street. Ndio akakuja akaambiwa niko hosi. Walikuwa wanakuja na niangalia hosi. Huyo mwenye alikuwa amenigonga na gari akasema hata kama ni mimi mwenye makosa atanisaidia. Saa nikaenda kukaa na huyo mtu tukiwa na watoto wetu. Kukaa nao, huyo mbaba alikuwa na kijana mdogo, alikuwa rika yangu bado. Sasa huyo kijana katika advantage juu tuko kwao, akaanza kulala na mimi venye anataka. Yani anatake advantage, yani anapiga mpaka watoto wetu. Mi nikaamua like tuhepe huku juu yenyewe si kuzuri. Tukatoka. By the time niko huko nje nika notice niko na mimba.
Wait. Hii time akikufanyia hivi ulikuwa unamuuliza, ulikuwa unaambia huyo jamaa, "Hey, mtoto wako manze ametake advantage jo, ananipiga kitu mbaya"?
Ungemwambia juu ni wasi wako na do. Na obvious anajua mtoto wake ni mtu mwenye ni mhumble, ni mrespect, so hawezi fanya vitu kama hizo. Maybe angesema naekelea mtoto wake. Aseme kama vile nilijigongesha kwa gari yake, hivyo ndo nataka kusema sahi ndio niendelee kukaa huko na watu wetu. Sasa mimi sikumwambia. Ikafika mahali place mpaka walikuwa wanatupiga kama nyoka. Nikaambia wadogo wangu hapa itabidi tuhepe, twende tukalalange tu penye tumezoea na bado sijapona vizuri. Tukatoka na watoto wetu. After nimekaa huko nje miezi 4 5 ndo nika notice niko na mimba ya first born wangu. Nikalea hiyo mimba, nikapata mtoi, nilizalianga hata huko nje. Nikapata mtoi dem, nikamuita Happiness.
Na hiyo time ulikuja kupata mtoi, ulikuja kumind like kwenda uambie ule chali, "Eh, mazee unajua nilibeba ujauzito wako, nimepata mtoi"?
Ah ah, hata siku mind. Nilisema juu ni yangu tu, wacha tu nile. Mtoi akuwe mkubwa, nitang'ang'ana mimi mwenyewe.
Mbona ukakaita ukaamua kuita mtoi Happiness?
Juu wakati niliuza huyo mtoi, nilisikia tu yani alileta furaha kwa maisha yangu. Juu after nimepata mtoi nikaenda nikaulizia kazi ya hoteli na nikapata job. Nilikuwa naenda na huyo mtoto akiwa tu mdogo hivyo. Saa zingine naachia brother yangu na huyo sister yangu. Nafanya kazi, nakuja tunalipa nyumba, tunakula. Nikawarudishanga shule, wakasoma. Ile kazi nilikuwa nafanya kwa hoteli tena ikaisha. Nikasema sasa hapa maybe niingie kwa street kama wenzangu, wasichana wenzangu. Juu dem, okay, rafiki yangu alikuwa anakuja ananiambia penye ameenda tao amekuja na 5K. Ananiambia hiyo 5K ni watu tu sijui ni watatu ama ni wanne amelala nao. Nikamwambia itabidi anifunze hiyo job pia mi niingie kwa street kama yeye.
Hiyo time ulikuwa unajua ni job gani anafanya street?
Sikuwa najua ni gani.
Hakuwahi kuchapia?
Ah ah. Until akaniambia hiyo night tunaenda na yeye. Nikamwambia sawa. Akaniambia na unafaa uvae nguo fupi. Nikamwambia nguo fupi nayo haiwezi juu sijazoea. Akanilipia mpaka fare, tukaenda town. Kufika town akaniambia hapa ndo tunasimamanga, kumbe ni Koinange Street.
Kasimama na yeye akaniambia customer akikuja, jua ni mgeni, lazima tunaenda na wewe ama mnaenda na yeye, na pesa yenye anakupea shot moja ni 500. Asikupee chini ya 500, hiyo ndio pesa inafaa. Nikamuuliza saa ukienda kwa room unafanya aje? Akaniambia niache kujifanya fala, ni kuuza mtu anajiuza. Customer, client akakam, tukaenda na client wa kwanza. Client akaniuliza mbona nafanya hii job, nikamwambia sikupenda kwangu, ndo nilishe watoto wetu na nilishe mtoi wangu. Hakudozi na mimi, akanipea thao, akaniambia niende nibuyie watoto food na niache hii job juu si kazi poa. Mi hiyo thao yenye alinipea nikaenda nikanunua ndoo na nikaanza kuuza melon.
Wait. Acha kabla tuingie kwa melon, turudi hapa nyuma, alright? Wakati alikuja akakuingiza street mara ya kwanza, alikutrain jinsi ya kuweza kutumia protection. Mteja akikuja anakuambia unafanya hivi, una charge mteja, unamwambia pesa fulani hivi, ama alikuambia tu ndio huyu mteja, nenda?
Mi after nimemuuliza aliniambia tu niache kujifanya fala. Hiyo kazi lazima niifanye, yaani niache kujifanya fala, hii ni kujiuza. Unaenda unapeana mali yako unalipwa. Yeah, feel fiti, anakulipa alafu anaenda.
Hii time ukiingia na huyu jamaa kwa room, kwa akili yako ulikuwa umepanga nini? Because hapa kumbuka kwamba mnaenda ku cable, alright? Unaingia hapo, huyu msee umjui na huyu msee hakujui. Huyu msee amekaa yeye ashushe mzigo aende zake. Ukiingia pale ikiwa ni first time yako, ulikuwa una feel aje? Huyu ni mtu haupendi.
Okay, of course uoga nayo lilikuwa nayo, but narudi najipea hopes, nakumbuka home venye kuko, inabidi tu nifanye. Saa huyo jamaa akaniambia na unaonekana uko na stress ya nini? Nikamwambia mimi sitakuficha, hii ni first time yangu, sijaifanya job kaa hii. Akaniuliza na umeenda hapa aje hapa? Nikamwambia mimi ni best yangu amenileta na ameniambia nijisort. Huyo mwanaume akaniambia hata silali na wewe. We chukua hiyo 1,000 uende ubuyie watoto chakula na mjipange nayo.
Alikuwa mtu aina gani? Mzee?
Alikuwa mzee. Rika ya guka yangu hivi. Kwa mzee sana.
Da, it's okay. Akakupea thao, kaamua ubuy bucket.
Yeah. Mi nikabuy bucket. Ilikuwa nilinunua 250 na nikabakisha 250 ya kwenda kununua melon kesho yake asubuhi niende niuze. Alafu 500 tukajipanga supper na nikasave ingine kidogo ya nyumba. Kesho yake nikaamka nikaenda nikauza melon. Hiyo mwezi ilikuwa poa kuuza melon. Napata do na save, tunakula zingine na save za nyumba, but ya shule ilikuwa ipatikana hapo.
Ni idea ya watermelon ili kukujiaje ama ni kitu yenye ulikuwa unafikiria kwa kichwa yako?
Okay, ule mzee akinipea ile do aliniambia shika hii uende ununulie watoto chakula na ujipange nayo, lakini usirudi kwa street tena. Saa mimi nikakaa chini nikajitaka mkutano, nikaona venye huu mzee ameniambia itabidi nifikirie kaa mimi na nicheze kaa mimi. Sasa ndo nikafikiria idea ya melon, juu hiyo ndio faster na ndio cheapest.
Ukisema mwezi wa kwanza ulikuwa mzuri, ulikuwa unaenda unachukua watermelon ya how much, unapata doo ngapi ndio una save, na hii time una save hii doo mnafanyia nini kama sio kwenda shule?
Yeah. Okay. Ukinunua melon ya 250 inakupea double, inakupea 500. Hiyo 500, 250 ni yako ya juu, 500 hiyo 250 ingine ni ya melon, ni ya stock. So nikipata 250 tunakula kama 150, tuna save so ya nyumba. Unaona hapo hata kupata ya school fees ni ngumu. Yeah.
Okay. So hii time ukianza kufanya hii job ulikuwa una feel kabisa hii ndio job unataka kufanya, ama ulikuwa una hiyo time bado una feel uko kwa hii job na una feel bado unaweza rudi pale street? Ulikuwa na idea kama ile?
Ah, nilikuwa nishaamua kama hiyo kazi ndio inaweza niinua na isiwahi fikiria tena kurudi back kwa street. Sasa hiyo ndo kazi nilikuwa nafanya, sikuwahi fikiria. But challenges nayo ni mingi na kazi. Saa zingine iko juu, saa zingine iko chini.
Watu wanakureceive aje wakikuona, wanajua ni kadem kapeng keki, walikuwa wanakubuyia ama wengine pia wanataka kukatia?
Okay, hii kazi inakuanga na challenges mob.
Cause kuna ule ako na intention ya kukatie, si ati ako na haja na melon, akukatie ukienda kwake udozi naye tena kufukuzanishe. Kuna mwingine atakuangalia aone, ah, huu ni kawaida, huu ni malaya, si kuuza nauza melon, yako kazi ingine.
Halo.
Eh, wanajuanga ama dem tunauzanga melon si ni malaya. So akikuita akikuitisha ya mbao ama anakuja na kuambia hiyo ndo mzima naweza nunua pesa ngapi? Juu anajua we ni kujiuza unajiuza, si melon unauza.
Hey, sikuwa najua hiyo.
Yeah, hivyo ndio kuko.
Eh? Ni hivyo mademu anachukuliwangwa?
Yeah. Anachukuliangwa like yeye ni malaya kabisa, si melon anauza.
Oh no.
Yeah.
Na sasa hiyo mtu anajitafutia.
Ni ukweli, yeah.
Okay, unasema mwezi wa kwanza ikawa iko fiti, iko freshi.
Yeah.
Ehe, mwezi ya pili kinakuja kuumania wapi tena?
Sa ilianzia mwezi wa pili challenges. Melon kwa soko ni bei kali. So ya ile do huwezi pata, na ukipata ni two pieces, yani unakatiwa two pieces ya hiyo do. Unaenda unauza. Yani tena ni tudogo. Yani soko tu iliharibika mara moja. Nikashindwa sasa nitaanzia wapi. Ikabidi tena tu bado nirudi tu kwa street kwenyewe.
Hapo mahali ulikuwa?
Yeah.
Ehe.
Nikarudi kwa street juu sikuwa na otherwise. Juu mtoi anataka pampers, maziwa, mwenzake ndio huyo anataka chakula. Nikarudi tena kwa street tena. Kurudi kwa street nikapatana na kijana. Alikuja akiwa anaendesha Harrier. Kasimamisha. Akaniita akaniambia, wewe mtoto mdogo nini unafanya hapa? Nikamwambia mimi si mtoto mdogo, mimi nimekuja kujitafutia mimi mwenyewe. Akaniambia aje, twende na wewe alafu unilipishe. Nikamwambia ina shida, wewe twende. Kufika kwa room, mwanaume mwenyewe hakuwa na haja na mimi. Akaniambia aje, mimi nataka nikuoe nikutoe kwa street. Lakini gari unaona naendesha si yangu. Mimi nafanyanga umakanika. Hii ni kuitest na itest. Nikamwambia haina shida, lakini nikamwambia si haraka hivyo venye unafikiria. Juu ile uchungu yenye niko nayo bado. Akaniambia ni sawa. Sasa nikampea namba ya simu.
Hapo sasa hiyo mko kwa room?
Yeah, tuko kwa room.
Gari ameiacha nje.
Eh.
So hapa nakubongesha ile design anataka kukumarry.
Yeah.
Wewe wakati ulimpata uliona ni client, nimeangukia client ama ulionaje wakati ulimuona?
Mimi nilijua ni client. Ndo ameniita.
Amepiga pose lake, look safi, ananukia safi.
Yeah. Yeah.
Eh, wewe ukajua hey manze, nimeangukia.
Nimeangukia. Hata alikuwa anasema ni gold juu yenyewe maybe nimeangukia msee ako na do. Unaona vitu kaa hizo. Eh, kufika kwa room story ina change.
Ni mechanic.
Ni mechanic. Hiyo ni gari ni ya mdosi wake anamtengenezeanga, ni kupiga alikuwa anapiga lap. Anataka kunioa, nikampea namba ya simu na nikamwambia si haraka hivyo venye unafikiria. So ikawa ule msee ananitumianga do kwa simu yangu.
Ngoja, hatujatoka hapa kwa room. Mnatokaje tu kwa room haraka hivyo hiyo design?
So hakuna kitu, hakuna shit yenye ili happen. After ameniongelesha hakuna shit ili happen.
Alikupea namba tu.
Alinipea tu namba na mimi nikampea. Akaniambia, nikamwambia sa like umeniwestia time alafu watu wanaenda kula. Akaniambia hapa niko na soo mbili, wewe shika uende ujisort. Nikamwambia ina shida. Sasa ndo tukatoka. Sa mi nikarudi tena pale kwa base na ngojea client. Juu hiyo soo mbili haiwezi nitosha.
Huko asha kudunga namba.
Eh. Sasa nikiwa nimesimama hapo akanipigia simu. Akaniuliza ulienda home? Nikamwambia eh, nilienda home. Juu yenyewe alikuwa ashanipea soo mbili niende nisort watoi. Nikamwambia eh, nilienda home na hata sasa niko kwa nyumba. Akaniambia ni poa kama ulienda home, nataka kesho tupatane tuongee. Nikamwambia mi kaa ni tao siwezi kuja juu sina fare. Akaniambia ina shida, mahali huko mimi mwenyewe nitajileta. Akajileta yeye mwenyewe, kakuja hapa Kayole, tukaenda hoteli ingine inaitwa Magunas kukula hapo kwa chipo. Akaenda akanibaia chipo, nikamwambia hakuna vile mimi nitakula chipo na wenzangu wako njaa kwa nyumba. Akabai chipo za soo mbili, tukapeleka kwa nyumba tena tukatoka, tukaenda kwa klabu ingine inaitwa Spider. Akaitisha drink yake makali na mimi akaniitishia soda.
So tukaanza kuongea naye hapo. Kiniambia venye ako serious na mimi. Nikamwambia kama uko serious na mimi, mi itabidi ubebe msalaba ya watu wangapi? Wanne kwa saa hii. Juu ya brother yangu, sister yangu na mtoto wangu na mimi. Akaniambia haina shida. Msalaba si shida kwangu, mimi nitakulea. Nikamwambia na hatukuji hivyo haraka venye unafikiria. Maybe sasa wewe mwenyewe uko unacheza kiwewe tukiwa wapi hapa kwetu. Akaniambia haina shida. So ni msee alikuwa ananitumia do. Ade alikuwa ananitumia 500.
Alikuwa anatumia pake fiti.
Eh. Sasa hapo akinitumia hiyo punch ni mimi nicheze na rada na ni jisort. Nisikule zote.
Saa hiyo kwa street bado una nini ama umesare street kwanza?
Ah, sasa nishatoka. Nishasare kabisa.
Hapo umepata kifaa.
Eh. Msee after nimeona yenyewe ako serious na natuma punch, yani anatuprovidea, mimi ni nani? Tukaenda tukakaa kwake. Tukiwa na brother yangu na sister yangu na mtoi. Tukiwa tumekaa hivi kwake, tumetulia tu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hivyo mpaka nikapata boli yake.
Hey.
Yeah.
Halo.
Eh.
Uliamua umshikie ball?
Eh, sasa nishaamua. Yeah. Sasa nimeona ni msee mpoa. Kakaa hivyo nikapata boli yake. Kupata boli akaanza zile za we. Cheki mi siwezi waprovidea mkiwa wote. Hao watatu wajisort, wewe ubaki hapa na dumbo yangu. Nikamwambia haiwezekani. Kumbe msee si mechanic, ni gondi.
Ah.
Eh.
Halo.
Kumbe ni gondi.
Haujaijua.
Sijaijua. Nikamwambia haiwezekani. Maybe basi nikombolee nyumba ingine au akaange nitakuwa naenda kuwaangalia. Akaniambia hiyo si shida na akakomboa.
Juu kule mlihama.
Yeah.
Eh.
Sa mi nilikuwa naenda kuangalia watoi wetu nawapelekea kenye iko, alafu narudi kwa huyu. Tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. By the way alikuwa ameniweka maisha fiti mpaka aliniwekesha sling. Ilikuwa hata nichore matatu but nilikataa juu ya uchungu.
Ukisema alikuwekesha sling, hebu tuambie inamaanisha nini? Unajua kuna mtu hapa hajui sling ni nini jamani.
Okay. Sling ni meno.
Oh.
Yeah.
So iko na meaning.
Yeah.
Hey, what does it mean?
Sa hii si ni sling.
Eh.
Yeah, si ni meno ingine nimewekwa.
Umewekelewa kwa meno yako ile ya kawaida?
Ah, nilitolewa meno yangu sasa hii ni permanent pamu. Hii ni pamu.
Okay, pale kulikuwa na shimo.
Yeah.
Ulikuwa na cavity.
Yeah.
Ukatoa.
Nilikuwa na meno ikatolewa ndo nikaekwa hii.
Ile ya cavity yenye imekulika yenye kuna shida.
Haikuwa na shida.
Ulitoa meno live?
Yeah.
Meno sawa?
Sasa ni venye anataka umaridadi. Anataka mtu wake akae fiti. Hata alikuwa ameniambia nichore matatu, nikamwambia zi, mi tattoo naye siwezi chora juu ya hiyo uchungu.
Why? Mbona anakuambia uchore tattoo na anakuambia uweke sling? Si kutoa meno ni chungu sana ise.
Ah, si uchungu, like si anataka nirembeke, nikuwe kama maboys wenzake, venye mademu wao wako mabibi zao.
Hii time hujajua ni dingo?
Sijajua bado ni dingo mimi.
Okay, so wewe umejipeana juu uko na gondo yake. Unaamua aje? Wacha nifanyie huyu msee ndio anipende.
Yeah, nafanya everything.
Ndio nizidi kupata pake.
Everything ananiambia nafanya ndo afurahie.
Alright.
So nikaenda nikaekwa meno, ilikuwa nichore tattoo nikakataa. Nikaekwa meno. Tukiwa tumekaa, nikiwa mimba ikiwa around miezi 6 7, nikasikia hapana, hiyo uchungu hapana. So nikaenda hosi kujifungua mtoi.
Oh, na last month.
Yeah. Nikafanywa CS ya huu mdogo. Tukiwa tumekaa hata kumaliza miezi 2, juu mtoto akiwa na 1 month na nusu kapigwa maridhe katuondokea.
Wait. Hii time yote mama hujajua jamani gondi?
Mi sijajua ni gondi.
Hebu tueleze ilikuwaje ndio akakuja kupigwa maridhe?
Okay, hiyo siku alikam akaniletea shopping. By the way, hiyo siku akikuja alikuwa na furaha, akaniletea shopping, akanipea do, akaniambia niende nisort wale wengine na hizo shopping na niende niwapikie, na yeye atakuja, yeye ameenda kupiga sherehe na wenzake. Sasa mimi nikiwa nimekaa kwa nyumba kitu around saa 6 saa 7 ananipigia simu. Nashindwa huyu ananipigia simu late hours na hajai nipigia mbona? Kushika ananiambia, mama itabidi unikujie.
Nikamuuliza na kukujia wapi? Akaniambia mamu, fanya hivi, pita hii nini? Hii barabara ya Njiru ukuje unichukue. Mali niko nimelemewa. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikamwambia brother yangu aniangalilie mtoto niende nimchukue. Mimi nikatoka. Nikapita hiyo barabara ya Njiru na huku kwa choche juu sina fare, nikapita machoche. Nikaenda nikamwambia uko kwa bukla gani? Akaniambia mi ile bukla yenye niko inajiita Spider. Nikamwambia sawa, we tokea juu niko hata hapa nje. Kuja tuende home. Tukiwa tunaenda home, niliona tu amenisukumanisha. Sikuradanisha. Kumwangalia ashapigwa ridhe ya kwanza. Alipigwa ridhe 16.
Mkiwa na yeye?
Eh.
What?
Alipigwa ridhe 16. Na hivyo ndo aliendanga.
Wait. Hizi ridhe 16 akipigwa, we uko wapi? Au sikii zile milio mpamba, we uko wapi?
Niko tu na yeye hapo. Unajua sasa yeye ni mlevi, after amepigwa ya kwanza akanisukumanisha. Hiyo ridhe hata ni mimi ningepata. Si yeye. Akanisukumanisha ikampata moja hapa hivi, hiyo ya kwanza. Akanisukumanisha mimi nikaanguka. Nikiamka naona tu ni like nikaa ni yani ile ulevi kama yani anastaga. Ndo nikasikia hizo ni ridhe. Sasa yeye ashanirusha kwa mtaro, niko kwa mtaro ndani juu by the time natoka hapo.
So ukiwa kwa mtaro ndio unasikia ridhe
zinalia.
Unaona zile maflash na ni usiku, maflash za moto. Ukiwa hapo kwa mtaro ulikuwa una feel aje? Juu wewe ujitei, yes amedei.
Nilikuwa so scared na singetoka kwa mtaro mpaka hizo nini gunshot ziishe. So nilingojea ziishe, mi nikatoka, juu niliona ameanguka, nikasema si yeye anapatwa nazo. So mi after nimetoka kwenda kumwangalia napata we damu imefloat kila mahali na ni yeye ameenda. Kaniambianga mamu before akate roho, akaniambia mamu fanya hivi. Mimi nataka tu nilele huyo mjunior. Hivyo tu ndo aliniambia.
Da. Nani walimpiga risasi na walikuwa wapi ama walikuja sasa akiwa pale chini?
Siwezi kuambia ni nani walimpiga risasi. Juu hata sikuwaona. Mi after amemaliza kupigwa, okay, after amemaliza kupigwa ridhe sikuona msee. Niko kwa road peke yangu. Msee wa nduthi akakuja, tukampandisha nduthi tukampeleka OC. So akiwa OC ndo aliniambia hizo maneno, mamu nilelee tu huyo mjunior. Na akazima.
Da. Kwa usiku angalia alikuwa na maridhe zenye zilikuwa zimekatalia ndani ama kulikuwaje?
Zilikuwa zimekatalia ndani. So wakasema watazitoa. Mimi nikasema hata mimi siwezi fuatilia juu sina do ya kufuatilia. Tena stress ikanishika hapo, nimerudi back penye lilikuwa.
Hiyo time uliinform watu wake, wazazi nini?
Mimi aliniambianga na wazazi. Aliniambia mimi ndio life yake, yani mimi ndio familia yake, kila kitu. So yeye ana wazazi. So mimi sikujua mtu yoyote wao. Tukafanya matanga, tukamzika Lang'ata.
Watu hao hawakukam?
Yeah, juu sikuwa najua mtu yoyote wao mimi. Aliniambia na wazazi. Tukafanya matanga wiki 2, tukaenda tukamzika Lang'ata.
So mnaomboleza wiki 2 akiwa morgue.
Yeah.
Ulikuwa unahisiaje huyu mtu mmekuwa naye amekuachia katoi kales?
Okay. Nilikuwa na stress mingi. Kwanza nikiimagine tena nimerudi back pe lilikuwa siamini. Stress tena zingine ndio hizo za mtoi nini. Sasa unaona sahi wamekuwa watoi wanne. Wawili wa kuachiwa na wawili wangu.
Huyu jamaa ukijaribu kuangalia venye alipigwa risasi, uliambiwa hapo ndio ulijua alikuwa gondi?
Yeah.
Ulikuja kujuaje?
Mabeshte zake ndo aliniambia. Na beshte yake aliniambia, alinipea story akaniambia ufai, okay, kwa kigondi ufai kuambia msee ama ufai kuambia mamu mwenye umepatana na yeye we ni gondi, ama kuambia mabeshte zako. Ukiwaambia umepatana na mamu, wewe jua life yako imeisha. Sasa ni kama wale wali notice ako na mamu na ako na dumbu na ama mtoi. Na nikidhani hata ni hao mabeshte tu wake walimmada juu siwezi ongea.
Alright, mkamzika.
Yeah.
Ikawa sasa ni urudi tena sasa. Amekuachia ile keja yenye mlikuwa mnaishi.
Yeah.
Kila kitu amekuachia ndani.
Tukakaa tukakaa. Hiyo plot yenye tulikuwa tunaishi, huyo mama naye hakuwa anataka kusikiza. Ilikuwa either umpe do ama kufungie keja ama uchukue vitu zako usonge. Sasa sikumlipa mwezi wa kwanza juu alinihurumia juu ya penye nimemzika. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu akanifukuza. Kaniambia, "We cheki, we rudi tu penye ulikuwa, chukua vitu zako." Nikamwambia hata nikichukua vitu napeleka juu hata sina nyumba. Akaniambia, "Utajua mahali utapeleka, mimi sikujui. Hakuna mtu wa familia yenu huku Nairobi." Nikamwambia tu ni sawa mama, haina shida. Mimi nikachukua vitu nikaenda nikauza kama second hand. Nikauza hizo vitu, zile do tulipata, tukaenda kwa ile nyumba yenye walikuwa wamekombolewa. Inalipwa 3K. Tukakaa hapo, tukakaa miezi kama 2 tena, pia yule naye akaleta shida, so ikakuwa like tumerudi sasa flat. Tuko tu sasa. Sasa ni kuanza tena kuhangaika kwa street, kuzunguka.
Mnazunguka mkiwa na watoi?
Yeah.
Mnaenda up and down.
Yeah. Sana nikatafuta beshte yangu nikamwambia nihostie hao watoto wawili. Au mwingine mimi nitajua vile nitafanya. Until now tunaongea, beshte yangu ndiye amenihostia watoi. Sina mahali, hatuna place ya kukaa. Beshte yangu ndiye amenihostia watoi. Na wengine tunazungukanga tu pale tumepata kondo huwa tuna doze.
Ebu, hii time mmerudi street, ulirudi kujikinda street sasa?
Yeah.
Ndio mweze kupata something?
Yeah.
So street yenye unaendanga ni gani sasa?
Sasa nazungukanga tu hapa Nyamavila, huku Kayole. Hapo ndo huwa naenda. Na ni juu sina otherwise, ningekuwa na otherwise siwezi tamani kurudi kwa street tena.
Ukisema street, so unaendanga klabu kutega ama kuna kuangaje? Sahii unafanyaje? Because now kumbuka uko na mtoto mdogo. Saizi unafanyangaje? Unaenda kutega ama sahii unapatangaje wateja ndio you see?
Okay, huwa naenda kwa klabu. Msee akikuita unaenda, anakuuliza unakunywa, anakubuyia, mnaongea, mnaenda mnamalizana, yeye anajipa shughuli na wewe unajipa shughuli. Tena bado inakuangalia sana juu kama jana nimeenda, nimepata customer, ameniosha. Alinipiga wash wash.
Aje?
Hakunilipa.
Kwani mlikuwa mmesikizanaje?
Nilikuwa nimemwambia punch, akanipiga wash wash. Watu hiyo wamedozi hivyo. Hata saizi sijui ako tu hivyo.
Okay, ukisema akupe punch, we mwenyewe mwili wako ukienda pale street unauza mwili wako na pesa ngapi?
500.
Hii 500 ina include nini na nini?
Hii 500 nitabuy food, naweza save za nyumba, hivyo hakuna kitu ingine.
Na mteja kabla atoe 500, eh? Ni nini ambacho mmeenda kufanya? Nini, do you have like specific things zenye unataka? Okay, customer wakikuja wao wanakuitishanga nini na nini chenye wanataka kutoka kwako? Ama ni kaa tupige iishe? Niko sure kila customer anakuanga na chenye anataka. Wewe macustomer wako nini chenye unawafanyianga?
Okay, si wote wanafanana. Kuna mwenye anaweza kuja kuambie yeye anataka tu kuridhika aende. Sawa, yani akwambia anataka shot moja, yeye aende. Na kuna ule mwenye mkishafika kwa room anakugeuka, anakwambia lazima umpige blowjob. Na usipompiga hiyo blowjob hawezi kulipa. Na unampiga blowjob bila CD, juu hawezi vaa, anakataa. Na anakataa kabisa. Ama anakwambia usipompiga blowjob anakata, anapunguza bei yenye ulikuwa umemwambia. Ama anakwambia yeye alipi room, wewe ndio utalipa room.
Hii blowjob unaipiga for how long?
Mpaka nini ya release.
Hey.
Yeah.
Na kama mwanaume amekauka, how do you go about it?
Itabidi ujikaze, ukikumbuka kitu yenye unapitia unajikaza tu.
The time you're doing that, amekuambia umpige blowjob. Unafikirianga nini kwa kichwa yako inapitanga? Huyu si ati ni mpenzi. Huyu ni mtu tu umepata garagari ya kutoka tu sijui wapi, mtu wa mkoko.
So, okay, hapo Hizi kazi hatufanyangi juu ya kupenda. Acha niongee behalf of me na wenye tunafanya hii job. Hii job si kupenda huwa tunapenda, ni penye life imefika, unaona? So hata ukifika pale maybe stress bado zenye uko nazo tu, usipofanya hii kitu watoi hawatakula na watoi hawatakaa fiti. So inabidi tu ujikaze, hata kama utaenda kuoga mdomo baadaye, unajikaza tu juu ni lazima ufanye, na usipofanya nyi mmekaa hivyo. For me, unaona kaa jana nilikuwa nimeenda ndo at least nionekane naweza pata do kidogo, hata kama ni hiyo punch tena nirudishe kazi ya melon. But unaona huyu jamaa alinipiga wash wash na akaenda, na singemfanya anything.
Yeah, I was to ask you, mbona usifanye kazi ya melon? Because si lazima ujiuze mama, si lazima.
Yeah, si lazima pale, si ati hata mi wanafurahia nikirudi kwa street, sifurahiangi, but penye tu life iko, yani nikirudi down ndio inanibidingi niende.
Juu kuna watoi wengine pale kwa street, wakati unapata customer unaekanga wapi watoi?
Hao wanakuanga maybe wameenda kuzurura na huko kutafuta kenye watakula, maybe juu wanajua maybe naweza kosa. Nikipata naenda na waita, okay, nanunua Pampers na maziwa na food napeleka huyu beshte yangu juu ya watoi wangu wawili. Ile imebaki tunashikana na hawa, naenda nawapeleka kwa hoteli wanakula, alafu tunaenda tunatafuta kibanda mwenye imefungwa, tunaenda tunajitupa hapo ndani tunadozi mpaka asubuhi.
Time umekuwa nao wasi kwa street, wewe una making sure aje afya yako iko sawa? Do you like use protection wakati umefanya mtu blow job? Je, unaendanga kwa hosi maybe kuchukua dawa? Unajua ugonjwa inaambukizana kwa njia mingi, sio lazima ikuwe ni cabling, because kuna zile ambazo unasikianga, is it warts, zile ambazo zinatoka na mdomo. I don't know, watu wangu wa medics unaelewa hizo zile za mdomo. Wewe una making sure aje kama mmekutana na mtu kama huyu na amekufanyia kitu kama ile, ukitoka pale una taking precaution gani?
Okay, kuna friend yangu mmoja anafanyanga hiyo job, alinipeleka kwa dispenser ingine hapo, huwa tunafunzwa hizi mambo
Swap.
Yeah, soap. Okay, kuna wanatupeanga hizi dawa, kuna PrEP na kuna PEP.
Hello.
Yeah. Hii nini PrEP ni ya msee mwenye ako na ukimwi. Sawa. Alafu hii PEP ni ya kuzuia.
Okay.
Huwezi pata. So before uende kusimama pale una make sure umemeza na unameza mara moja.
So unaenda kama umejipin.
Yeah. Ndio usipate ile ugonjwa.
Aha.
Na bado ujue ziko na effects zake hizo dawa.
Effects tena?
Yeah. Kama mimi zinaniumishanga kichwa, zinanifanya nisikie kizunguzungu, vitu kama hizo. So najikaza tu na meza, natokea, na si ati nikupenda.
Mama, umeweka Femi plan?
No, sijaeka.
Na ukipata customer amekuja amekwambia mazee tuende ka dry dry.
Ah, hiyo naye nakataa. Kama ni dry hapana. Hata heri nika hivyo, lakini dry zi. Hiyo nayo nakataa.
Jo, mtu kama amelewa, ya anataka. Amekuja amekwambia nakupea 3K, mimi nataka nyake tu nyake.
Okay, hizo challenges tumepitia. But pia unafaa unakuwa na confidence. Akikwambia ina unamwambia hii, si ati akikwambia juu ako na do ama doni zake anakufanyia kenye anataka. Unamwambia, unasimama unamwambia cheki. Kama hutumii CD, mimi na wewe acha iishe hivyo, tafuta client mwingine mwenye ako na haja na hizo do. Yeah.
Ukiwa street wewe mwenyewe ushaikumbana na infection, maybe ushaipatana na infection?
Yeah, nishaipatana nayo. Juu hata place tunasimama ama mahali unaweza enda kukojoa ni uchafu. So nimepata infection ya choo.
Okay.
Yeah.
Damn. We. Unasema kwamba kukua street si kupenda kwako.
Si kupenda kwangu. Mi nikapata msee mwenye ananisaidia nipate nyumba na watoi warudi shule na nieke job. Walai naweza furahi sana.
Wewe sahii nikakupea thao nikwambie enda utafute ka watermelon na nikupea ka bucket. Utaenda?
Vibaya sana.
Ama utarudi kujikinda?
Asubuhi. Ah ah.
Asubuhi naye naraukia juu sahii time imekataa. Naraukia asubuhi.
Nikuulize, hii kufanya kulala na wanaume ni kitu ambayo iko ndani yako, like unaweza kaa bila kulala na mwanaume ama unasikianga kuko na urge lazima ulale na mwanaume?
Hapana, si ati iko ndani yangu. Mi hata most of the time ni kuavoid, huwa na avoid hiyo kulala na mwanaume, lakini situation inanisukuma, ni lazima ndio upate ya food na kulisha watoi wenzako. Yeah.
Wow. Well, wakati ulikuwa una grow, ulitakanga, ulikuwa unafikirianga kufanya nini in life? Ulikuwa unatakanga life aina gani?
Okay. Mi nikiwa mdogo nilikuwa nafikirianga mi nikapa, okay, ningekuwa fiti, yani ningekuwa na do, mi naweza fungua children's home nisaidie watoi wenye wako kwa street.
Ulikuwa una feel unaweza taka usaidie watoi wenye wanatangatanga kama brothers zako.
Yeah, wenye wako kwa street. Yeah.
Okay. Now, karibu sana kwenye stori zetu na pole sana kwa yale ambayo umepitia ndani.
Asante.
We listen, we hear, but we don't judge. Maybe life ya street, kwa mtu ambaye anapanga kuingia street, nini ambacho unaweza taka kumadvise? Street ni kuzuri, kubaya?
Hey, siwezi kuambia street ni kuzuri na siwezi kuambia ni kubaya, but most ni kubaya. Usijaribu kuingia kwa street. Juu ukiingia kwa street umeharibu life yako na umeharibu kabisa na huwezi rudisha tena. Naweza waomba msijaribu kuingia kwa street, huko si kuzuri. Hata si kupenda kwetu, tunatamani kutoka juu tumepoteza life mzuri sana kwa street. Life yenye unaweza ambia msee ungekuwa, lakini sahii uko tu kwa street si kuzuri. Mtu asitamani life ya street.
Wow. Wewe mwenyewe uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, wewe unampenda Mungu?
Yeah, nampenda Mungu. Yeah.
Unajua ile kuna ile tu ya kusema kupenda Mungu, lakini unajua when you trust in God, I know everything is possible.
Yeah. Okay, mi napenda Mungu juu by the way, kaa si God sahii singekuwa. Kaa si God sijui nikwambiaje, hatunge survive yani na watoi wetu juu life ya street inakwanga mambo ni mawili, either life or death, lakini juu ya God yeye ndo ametuweka mpaka saa hii.
Wow. Juu ya God ndio ametuweka mpaka saa hii.
Yeah.
Asante sana mam, na pole kwa yale ambayo unapitia ndani. Nataka maybe kuna mtu amefeel story yako na anaweza taka kukusupport, anaweza taka kukupromote in one way or the other way. Hata upate hii watermelon, maybe upate kama kao, itakuwa nzuri. Si ni sawa?
Ndio.
Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0746 93 39 60.
Rudia tena.
0746 93 39 60.
Majina?
Italeta Lois Kabiro.
Lois Kabiro.
Yeah. Yeah.
Asante sana Lois. Mungu akubariki. Mwaminia Mungu, kaza kamba, itakuwa sawa, right?
Right.
Okay. To my people, imekuwa story yake dada yetu akiweza kutuelezea tu yale ambayo anapitia ndani. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Ameweza kupeana nambari yake ya simu, ndio nimeweza kuiweka pale kwa ukuta. Bila shaka ukiwa na support yote kuhusiana na maisha hawa wanadada na unafeel unaweza taka transparency ama unaweza taka kuni-involve mahali, jamani, niambie, itakuwa nzuri kuliko kufanya vitu chini ya maji alafu kisha baadaye inakuja inakuwa story ingine, oh, niliweza kusaidia, sijaona follow up umeweza. It's good also to inform us, we producers, that kuna kitu umeweza kufanya na huyu mtu iko hivi na hivi, so that pia tunaweza pea watu feedback kwamba huyu mtu alisaidika hivi. Remember that they have their numbers, we don't have right to infringe their rights kuanza kuangalia namba zao. So itakuwa nzuri kama unajua kwamba uko na support big kwa hawa guest wetu, unatu inform sisi kama producers, pia tunaweza kuwa na ile uwezo wa kuweza kufanyia ile follow up na transparency kuweza kumake sure kwamba vitu zina roll. Asanteni sana watu wangu, God our bless. Ukiwa na story kama yake, nambari yangu ya simu ni 0748124597, majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Bila shaka itakuwa nzuri tukiweza kuchat, ukiweza kunicall, nitakuwa nikikusikiza. Tukutane kwenye next episode.
Kwa heri.